Ndugu wote ambao mnatufuatilia katika vipindi vyetu vya Morning Light, naomba tena asubuhi ya leo ni wasalimu nyote katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu. Napenda kumtukuza Mungu ambaye ametupa neema tena katika siku ya leo, ukiona siku njema ambayo Mungu wetu ameifanya, na mimi na moyo mkuu wenye furaha sana, kwa sababu tuna matumaini makubwa ya kutembea tena katika baraka na katika mipenyo ya kimungu. Na asubuhi ya leo ninalo neno la Mungu na ujumbe ambao Mungu amenipatia kwa ajili yako, ambao tutaupata kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 19 mstari wa 18 mpaka mstari wa 24. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 19 mstari wa 18 mpaka mstari wa 24. Biblia anasema hivyo: Daudi akakimbia akajiponya, akamwendea Samueli huko Rama, akamwambia hayo yote Sauli aliyomtenda. Kisha yeye na Samueli wakaenda na kukaa katika Nayothi. Naye Sauli akaambia kusema, angalia, yule Daudi yuko katika Nayothi huko Rama. Basi Sauli akatuma wajumbe ili kumkamata Daudi. Nao hapo walipoona jamaa ya manabii wakitabiri na Samueli amesimama kama mkuu wao, roho ya Mungu ikawajilia wajumbe wa Sauli, nao pia wakatabiri. Naye Sauli alipoambiwa, alituma jumbe wengine, wao nao wakatabiri. Naye Sauli akatuma jumbe tena mara ya tatu, na wao pia wakatabiri. Kisha yeye mwenyewe akaenda Rama, akafika kunako kile kisima kikubwa kilicho huko Seku, akauliza akasema, je, wako wapi Samueli na Daudi? Na mtu mmoja akamjibu, tazama, wako Nayothi huko Rama. Basi akaenda Nayothi huko Rama, na roho ya Mungu ikamjilia yeye, naye akaendelea mbele huku anatabiri mpaka kufika Nayothi huko Rama. Naye akavua nguo zake akatabiri mbele ya Samueli, akalala uchi mchana kutwa na usiku kucha siku ile. Kwa hiyo watu husema, je, Sauli pia yumo miongoni mwa manabii? Jina la Yesu Kristo lihimidiwe. Ndugu zangu, nataka niseme na ninyi ujumbe ambao unasema, ukiona hatari kimbilia uweponi mwa Mungu. Ukiona hatari, ukiona si salama, kimbilia uweponi mwa Mungu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Habari hii inahusu Daudi na Sauli baada ya Daudi kumuua Goliati, na watu wengi wakamsifia Daudi kwamba ameua 10,000 zake na Sauli ameua elfu zake. Wakati huo Sauli aliingiwa na wivu, akasema, kama watu wameanza kusema ameua 10,000 na mimi wamenipa elfu tu, nini kimesalia kama si kumpa na ufalme pia? Kwa akaanza kutafuta kumuua, kama nilivyowahi kuhubiri wakati mwingine, nikawa nimesema hakuna mtu anaweza kuua muujiza. Akataka kutaka kuua muujiza, akataka kutaka kuua upako. Kwa maandiko anasema akatafuta kumuua Daudi. Wakati fulani alimkosa kosa kwa mkuki, lakini zamu hii alikuwa amemtegea, alimpa binti yake anaitwa Mikali amoe, na kama amemwambia Mikali kwamba amsaidie kumtoa Daudi amue. Lakini Mikali alifanya ujanja. Wakati wa viziaji wamekuja kumvizia Daudi amue nyumbani, Mikali akamteremsha Daudi dirishani, halafu pale anapolala akaweka kinyago. Kwa watu walipokuja, Mikali akawaambia Daudi anaumwa amelala. Sauli akasema, mbebeni na kitanda chake, leteni hapa tumue kwenye kitanda. Walipoenda kubeba, kumbe ni kinyago, Daudi hayupo. Sasa Biblia inasema Daudi akakimbilia kwa Samueli huko Rama, Samueli nabii. Kumbe Samueli pamoja na wana wa manabii walikuwa sehemu moja inaitwa Nayothi huko Rama. Walikuwa na ibada yenye nguvu wakitabiri. Manabii, wana wa manabii pamoja na Samueli akiwa mkuu wao.
Samueli akampeleka Daudi akamchanganya miongoni mwa manabii, akamweka mle katikati yao. Samueli akijua usalama katika vita ya aina yoyote ni uwepo wa Mungu. Ulinzi wa mtu wa Mungu wakati wa vita ya aina yoyote ile ya kiroho ni uwepo wa Mungu. Ushindi wa mtu yeyote yule katika vita ya aina yoyote ni uwepo wa Mungu. Usalama wa mtakatifu yeyote wa Mungu katika changamoto zake ziwazo zote ni uwepo wa Mungu. Na shetani mara nyingi amefanya watu wengi wapigwe na kushindwa kwa sababu akikutana na vita, moja ya mambo wanaanza kufanya ni kubabaika na kuondoka kwenye uwepo wa Mungu. Wanaanza kuacha maombi, wanaanza kuacha ibada, wanaanza kutenda dhambi, huku akisema hata hivyo Mungu hajanisaidia. Na mimi huwa najiuliza, mtu akitenda dhambi kwa sababu Mungu hajamsaidia, je, anakuwa naamini shetani ndiye atakayemsaidia? Mtu anapoacha Mungu akarudi kwa shetani kwa kisingizio Mungu ameacha kumsaidia, je, anaamini shetani ndiye atakayemsaidia? Watu wengi wamefanya hivyo wakiamini pengine ndio salama, pengine ni kumkasirikia Mungu na kumziria Mungu. Wanaacha ibada, waliokuwa natoa wanaacha kutoa kwa sababu wamekwazika. Mungu hajafanya mambo, Mungu hajatetea kazi zao, Mungu hajatetea nyumba zao, Mungu hajatetea afya zao. Wanaacha kuhubiri wengine, wanaacha kusali wengine, kwa sababu wanadhani kwamba hiyo ndio salama. Lakini nataka nikwambie, watu wa namna hiyo wanakuwa wamejiexpose, wamejiweka hadharani mbele ya mashambulizi zaidi ya adui, mbele ya mashambulizi zaidi ya shetani. Wanakuwa wamejitoa wenyewe waende katika kuangamia na kushindwa kabisa kabisa. Lakini watu wote wanaotaka ushindi na usalama, wanapokutana na vita aina yoyote, wanapokutana hatari yoyote ile, mahali pa kukimbilia ni kwenye uwepo wa Mungu. Daudi alitambua hilo alipoona mambo ni hatari, alipoona mambo si salama, alipoona maisha yake si salama, alipoona anawindwa katika namna ambayo hawezi kuwa salama asipokimbilia uweponi mwa Mungu, aliamua kukimbilia uweponi mwa Mungu. Akatafuta nabii Samueli alipo, akatafuta ibada zenye nguvu zilipo, akatafuta mahali Roho wa Mungu anashuka kwa nguvu, akatafuta mahali nguvu za Mungu zinatembea kwa nguvu, akatafuta mahali pana udhihirisho wa nguvu za Mungu, akatafuta mahali Mungu anasema, Mungu anaongea, akatafuta mahali utukufu wa Mungu umefunika, akasema hapa ndio pa kukimbilia. Hakutafuta mahali pana mikuki na mishale na magari na farasi. Alitafuta mahali pana uwepo wa Mungu. Akajua mahali pana uwepo wa Mungu hakuna mshale unapenya. Mahali palipo na uwepo wa Mungu hakuna uongo unapenya. Mahali pana uwepo wa Mungu hakuna uchawi unapenya. Mahali pana uwepo wa Mungu hakuna hila inafanikiwa. Mahali pana uwepo wa Mungu hakuna vita vinasimama. Mahali pana uwepo wa Mungu hakuna mashambulizi yanapenya mahali pale. Akakimbilia mahali pana uwepo wa Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Samueli akamchukua. Baada ya kijana Daudi kwenda kumsimulia Samueli, kamweleza aliyompata, akamweleza anachokikimbia. Samueli akamwambia, mwanangu, uko salama, njoo uweponi mwa Mungu, njoo kwenye ibada za manabii, njoo manabii wanakotabiri, njoo mahali Mungu anashuka, njoo mahali sauti ya Mungu inaongea, njoo ujifiche hapo, njoo ujifiche kwenye uvuli wa Mungu, njoo ujifiche ndani ya utukufu wa Mungu, njoo ujifiche ndani ya neema kubwa ya Mungu, njoo ujifiche ndani ya mwagiko wa Roho Mtakatifu, utakuwa salama. Jina la Yesu libarikiwe. Daudi akaenda akajificha pale, utukufu wa Mungu kamzingira, kaweko pamoja na manabii. Nguvu za Mungu zimezingira mahali pale. Maadui kama kawaida yao hawakati tamaa, kama vyoingia kwenye bahari ya Shamu wakidhani muujiza wana wa Israeli nao pia ni muujiza wao. Zamu hii nao wakaingia kwenye kambi ya manabii wakidhani ni kambi ya mapepo. Walipoingia mahali pale, oh, jina la Bwana libarikiwe.
Watu wote wenye silaha walikakamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu, wakaanza kutabiri kama manabii, wakaweka silaha zao na hakuna aliyekumbuka ameweka silaha yake wapi. Wakatupilia mbali silaha zao, wakatupilia mbali mishale na mikuki, wakatabiri katikati ya uwepo wa Mungu. Japo kwa si manabii, lakini Roho Mtakatifu amewakamata. Niko tayari kuambia kwamba Roho wa Mungu atakukamatia adui zako. Roho Mtakatifu atakukamatia kila hila inayokuwinda. Roho Mtakatifu atakukamatia kila mtego uliokutegea katika jina la Yesu. Akawakamata, hawakurudi. Aliyewatuma akasubiri, hawakurudi. Kesho yake akatuma wengine, nao wakakamatwa, wakatabiri, hawakurudi tena. Siku ya tatu akatuma wengine, nao wakaenda, hawakurudi. Wakatabiri, wamekamatwa na Roho wa Mungu, hakuna aliyerudi miongoni mwao. Mara yeye akasema nitaenda mwenyewe, akiamini kwamba yeye ni zaidi ya nguvu za Roho Mtakatifu, akiamini kwamba pepo lililoko juu yake ni kubwa kuliko nguvu za Roho Mtakatifu. Akaenda akijiamini sana. Roho Mtakatifu akaongeza kiwango, akamkamatia mbali, umbali mrefu sana. Akatoka huko umbali mrefu, amekwisha kukamatwa tayari. Anatabiri kuliko yeyote, ananena kwa lugha kuliko yeyote, anataja matendo ya Bwana kuliko yeyote. Akafika Nayothi huko Rama. Mungu amemkamata, nguvu za Mungu zimemshika. Akatabiri, akavua nguo, akagaragara mchana kutwa, usiku kucha, akatabiri, amegaragara chini, hajui silaha aliweka wapi, hajui makamanda wake wako wapi. Amekamatwa na nguvu za Mungu. Sauli yuko pale anatabiri, Daudi yuko pale anatabiri. Waliokuwa maadui sasa wako kanisa moja wanatabiri pamoja. Waliokuwa na windana wauane wako kwenye madhabahu moja wanatabiri pamoja. Waliokuwa na windana wapinduane kwenye upako na ufalme wako kwenye madhabahu moja mbele ya mchungaji mmoja Samueli, wako wanatabiri, wako katika nguvu za Mungu. Nataka nikwambie, Mungu atakukamatia. Ambao wengine wa kinyume chako wataokoka. Mtasali pamoja, mtahubiri pamoja, mtamtukuza Mungu pamoja. Mungu wa mbinguni akutie nguvu. Kimbilia uwepo wa Mungu. Una neema kwenye uwepo wa Mungu, una ushindi wako kwenye uwepo wa Mungu, una baraka yako kwenye uwepo wa Mungu, una mpenyo wako kwenye uwepo wa Mungu, una salama yako kwenye uwepo wa Mungu. Usalama wako uko kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu, kimbilia uweponi mwa Mungu na Mungu atakutetea. Mungu wa mbinguni akubariki. Baba Mwenyezi, asante. Watu wamenisikia, wamenisikiliza. Ujumbe niliotamka asubuhi ya leo watu wameupokea. Kuna watu walitaka kukimbia uwepo wako, lakini leo naamini mapenzi yako kuwarudisha kwenye uwepo wako. Kuna watu walikata tamaa, walidhani shetani anaweza kuwasaidia, walitaka wakuacha wakimbilie kwa shetani, wakidhani ndio salama zaidi. Neno la leo limewarejesha, warudi kwenye uwepo wako. Kazi zao zilete kwenye uwepo wako, mipango yao iliyo hatarini walete kwenye uwepo wako, familia zao zilizoko hatarini wazilete kwenye uwepo wako, biashara zao na fedha zao zilizoko hatarini wazilete uweponi mwako, nazo zitakuwa salama katika jina la Yesu, amen.